Sue akasema, vizuri ukubaliane na wengine sawa. Akamgeukia Joashi akasema, acha kujisumbua kwa dada yangu na ukae mbali na hela zake. Joashi akasema, sipo hapa kwa ajili ya pesa za dada yako kama wewe. Jaji akasema, tulieni, ni sawa. Misi, unaweza kuniambia jina kamili la mchumba wako? Analaula, najua sasa. Akawa anajing'atang'ata tu naambiwa. Jaji akamuuliza Joashi, unaweza kuniambia jina kamili la future wife wako? Boni Yai hakutaka kona kona kabisa, akasema sijui. Jaji akasema, nimeona hatuwezi kuendelea na hii ndoa, imeahirishwa. Mama akasema, asante sana jaji, na hii ndio njia ya kumfanya aolewe na bwana harusi wake wa ukweli na sio huyu mdanganyifu. Jaji akasema ni kweli. Analaula akaona hawa wanamchanganya tu, akaondoka zake. Vini akamfuata nyuma. Analaula kwa hasira akasema, niache Vini. Vini akasema, tafadhali, inatakiwa uolewe na mimi, hakuna kitu naweza kufanya. Analaula kwa hasira akasema, siendi kuolewa na wewe, unanielewa? Una ulafi kama mama na dada yangu. Vini akasema, umepanga kufanya nini? Kitu kimoja ninachoweza kukwambia, mpenzi wako wa uongo angeweza tu kukununulia biskuti na juisi. Ni maskini yule jamaa, hana kitu. Analaula akasema, sio kweli, kwa upande wangu sio kama hivyo. Joashi alionyesha kuwa yeye ni mwanaume bora kuliko wewe na familia yote. Vini akasema, kwa sasa wewe unajifanya mwenye heshima kwa sababu ya hela na baba yako amemdhulumu Sue. Niambie, kwa nini haukuzuia chochote? Vile vile alimfanya mama yake kama si kitu. Analaula akasema, sikutegemea hili kutoka kwao. Muda wote niliwaona kama mama na dada, hata mmoja wao hakuna aliyenipenda. Ila inauma kama watu nawapenda na kuwaona ni ndugu zako mpo pamoja, kumbe hawakupendi. Vini akasema, tambua kiasi cha pesa ambacho baba yako alikuachia na badala yake waachie na kiasi kidogo sana cha pesa ubaki nacho. Baba yako alikuwa mmojawapo ambaye alishirikiana na mama yako wa kambo na bado alimfanya kama takataka. Unawaita walafi, lakini ilitakiwa haki itendeke kutoka mwanzo kwako na kwa wote. Analaula akauliza akasema, ni nani ambaye angefanya haki kwangu Vini? Unajua maisha yangu hayakuwa rahisi. Vini akasema, usijaribu kugeuza mambo. Baba yako muda wote alikuwa na kuangalia wewe na sasa amekufa. Inaonekana umefurahia zaidi hela kuliko mwanzo. Analaula akasema, ni ngumu kwako kuamini Vini, hela haiwezi kununua furaha. Vini akasema, mama yako na dada yako wa kambo walitaka kuongea na wewe kutoka mwanzo, lakini haukutaka kuwaruhusu. Angalia, najua vizuri kwamba haujamalizana na hili, ila kama kwa upande wako hujachoka kushughulikia hili, una hela basi kaa hapa usicheleweshe. Analaula kwa tabasamu la dharau akasema, hela itanisaidia kuliko kupotea, usifikirie sana. Vini kwa upole akasema, Analaula, olewa na mimi tufikie makubaliano, baadaye tuwe sawa. Haujachoka kutangatanga? Unaona hiyo ni sahihi? Analaula akabaki tu anamwangalia. Siku inayofuata Analaula akawafumania tena Vini na Sue wakikisi. Alivyowaona wakashtuka kweli kweli, unaambiwa.